Kitabu cha Amosi sura ya kwanza mstari ule wa 6 na mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi, mstari wa 6: haya ndiyo asemayo Bwana, haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, kwa makosa matatu ya Gaza, naam, kwa manne, sitazuia adhabu yangu, sitazuia adhabu yake isimpate. Kwa makosa matatu manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa. Naona makosa ya Gaza ni kuchukua, kuteka katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu. Mstari wa 7, lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake. Nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayateketeza majumba yake. Tunaishi katika nyakati za unabii ambayo yote yaliyosemwa na manabii. Huyu Amosi ni miongoni mwa manabii ambao Mungu aliwatumia nyakati za mwisho kuongea habari za nyakati tulizo nazo. Kwa sababu ya makosa matatu manne ya Gaza, Mungu hataruhusu adhabu yake hata nyamaza mpaka adhabu yake impate. Bible inasema atapeleka moto juu ya ukuta, majumba yake yataporomoshwa vibaya. Kwa mengi ambayo unayaona yanatokea sasa yapo ili kutimiza unabii huu. Hakuna maombi yanaweza kuzuia, hakuna huruma ambayo inaweza kuzuia. Ni kwa makosa ya kwake mawili, matatu, manne ya kuteka kabila za watu, hawezi kuzuia adhabu yake isimpate. Kwa kila kinachotokea nyakati hizi, mnaona majumba yanaporomoshwa, yapo kutimiza andiko hili ambalo tumelisoma mahali hapo. Tunaweza tukaona huruma tukajisikia vibaya kama wanadamu kwa habari ya watu wanaokufa mahali pale. Si jambo la kufurahisha vifo vya watu, lakini hatuwezi kushindana na unabii, hatuwezi kushindana na Mungu. Yaliyosemwa yote katika kitabu cha Mungu ni lazima yatimie. Kwa hiyo haya yote yapo kwa ajili ya kutimiza unabii. Wewe kama Mkristo, wewe mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo, katika nyakati hizi ndo nyakati za kusimama sana, kwa sababu tunajua dunia itakapoinukia au kuliinukia taifa la Israeli sawasawa na unabii wa Ezekieli katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 38 na 39, miongoni mwa nyakati za mwisho, Bible inasema ni mambo yatakayofanyika nyakati za mwisho, dunia ikiongozwa na Gogu na Magogu. Gogu ni kiongozi wa taifa la kaskazini ya taifa la Israeli ambalo ni Urusi. Magogu ni nchi yenyewe inaitwa nchi ya Magogu. Kwa historia ya kale ukifuatilia nchi ya Magogu utakuja kugundua ni taifa la Urusi ya leo. Sasa taifa hili katika nyakati za mwisho, katika vita ambayo tunaijua Wakristo wengi, wengi kama Gogu na Magogu, ni vita ambayo vitaibuka kwa habari ya taifa la Mungu kupigwa na Warusi wakiwa wamechanganyikana na mataifa mengi ya dunia yanayoikataa au yanayoipinga Israeli. Ndipo hapo Yesu atakaposhuka kuviingilia vita hivyo, na dunia yote itajua kwamba Mungu yupo na Yesu ni Bwana. Hata taifa lenyewe la Israeli lililomkataa Kristo litatambua Hakika yake lilifanya makosa kumkataa Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaishi katika unabii, ndugu yangu. Nyakati hizi ni nyakati za kutengeneza maisha yako. Kabla hujafikiria habari ya mambo mazuri na makubwa, fikiria habari ya kutengeneza maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.